Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka curly braids kama hii ambayo unaiona. Upande wa chini ni knotless tu kawaida, kwa tutaweka knotless upande wa chini, lakini issue ni curly braids hizo ambazo unaziona zina mawimbi. Tutakwenda kuziweka katika upande wetu wa chini kabisa kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo kama ni mgeni basi hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Okay? Yeah. Rasta nazotumia yenye mawimbi pamoja na ambayo haina mawimbi ni kutoka Darling Tanzania, kwa unaweza ukajipatia kwako Carnival pamoja na Glamour Zanzi. Upande wa chini nywele yetu itakuwa na muonekano kama huo. So tutaanza kwa kukata kiboksi ambapo kitatupa muonekano wa triangle kama hivi ambavyo unaona, and then tutaanza kusuka. Yes. Tutaanza kusuka nywele yetu. Upande wa chini utasuka bila rasta, baada ya hapo utaenda kuongeza rasta. Naomba nikwambie kwamba huyu unayemwona anasuka ni mwanafunzi kutoka Ifakara, alikuja hajui lakini sasa anajua kusuka. Ona ambavyo mwanafunzi wetu anasuka vizuri, ona triangle zilivyopangiliwa. Yaani sijui nikwambie vipi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kuja kujiunga, karibu sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Naomba turudie tena. Tutaanza kusuka upande wa chini, kisha tutaanza sasa kwenda kuongezea rasta. Yes, rasta unapoongeza usiongeze rasta nyingi sana, au ongeza rasta kulingana na nywele ambayo umeikata. Utaongeza kisha utasuka, utaongeza tena kisha utasuka. Okay? Ya wakati tunaendelea kuongeza rasta yetu, tunazidi kuwakumbusha kwamba karibuni katika chuo chetu. Tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza kusuka, yani hata kama haujui, yani utakuja, tutakufundisha na utaondoka unajua. Kwa hiyo karibuni mno, karibuni sana, mje mtumie fursa hii ya urembo. Ukisoma kozi nzima ni shilingi 600,000, kwa wale ambao watasoma makeup na kusuka ni shilingi 300,000. Lakini pia kwa wale ambao ni wageni basi kujifunza kupitia mtandao huu wa YouTube, naomba nikwambie kwamba hii ni channel sahihi ya wewe kuweza kujifunza kusuka, kupamba maharusi, kitu chochote kuhusiana na urembo, basi hii ndio sehemu yake. Kwa hiyo cha muhimu ni kuweka bando lako la kutosha, kisha pitia video zetu. Naomba usipitwe na video yote ambayo tunaposti kwa sababu mafunzo yetu ni muendelezo. Umeelewa? Mwanafunzi mwenyewe ni huyu hapa. Umeona? Then tutaweka rasta yetu ya mawimbi. Utaongezea tu kawaida kama ambavyo tunaongezea rasta kisha utasuka. Kwa hiyo moja utaiachia, moja utaisuka. Okay? Lakini kingine ni kwamba chini inabidi yawe ni mawimbi. Kwa hiyo tutaongeza tena za mawimbi kwa ajili ya kutokea upande wa chini. Okay? Yeah, kwa tutaendelea kuisuka nywele yetu. Kama kutakuwa kuna swali na chochote, usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Nitakwenda kuendelea kwa wale ambao mtakuwa hamjaelewa. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani kujifunza, naomba nikwambie kwamba angalia tu unasoma online lakini unaelewa. Naomba nikwambie ukija live utajua vitu vingi, utapata mambo mengi. Lakini pia kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu la WhatsApp, labda uko mkoani hauwezi kufika, unasoma tu YouTube, hakikisha unajiunga na group letu ili uweze kuleta feedback. Nia ni kila mtu aweze kwa namna moja au nyingine, lakini ni kila mtu aweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo usisite kujiunga na group letu ili upate kuona mambo mengine mazuri zaidi. Lakini pia tunakwambia jiunge na group letu kwa sababu kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman utasoma, lakini end of the day lazima utatutumia feedback. Kwenye group kule huwa tunasuka sana, lakini pia tunatuma feedback sana. Kwa hiyo endelea kujifunza nasi. Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook mimi natumia Farida Othman. Katika skrini unaiona ni namba yetu ya simu, unaweza ukawasiliana nasi. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta Azania. Vile vile hosteli zipo, kwa hiyo kwa wewe ambaye unatoka mkoani na labda hauna ndugu Dar es Salaam, naomba nikwambie tutakupokea vizuri kwa upendo zaidi kama ambavyo tunakufundisha kwa upendo kupitia YouTube channel hii, basi na ndio maisha ambayo tutakupokea. Karibu sana mwanafunzi wetu. Yes.
Kwa hiyo tuendelea kusuka. Endelea kusuka kama hivi ambavyo unaona. Nakumbusha huyu ni mwanafunzi. Yes, kwa hiyo usije ukadhani hautojua. Huyu ni mwanafunzi alikuwa hajui kabisa. Lakini sasa hivi unaona kabisa anasuka nywele nzuri, na akikusuka lazima tu, yani utaulizwa tu umesukwa na nani, lazima utapendeza vizuri. Na hapa bado hata hajamaliza mafunzo yake. Yani mpaka miezi 3 iishe basi atakuwa ameshajua vitu vingi vizuri zaidi. Kwa watu wa Ifakara, mjiandae, mjiandae, mwanafunzi wetu anakuja huko. Wale ambao mtaka kusoma, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. You see? So, usukaji ni ule ule ambao tulitumia kusuka mwanzoni. Kwa kitakachokenda kutokea kwa sasa ni kwenda tu kufanya finishing ya nywele ambazo zimebakia hapo chini. Kwa wale ambao hamjui kukata triangle, wengine wanasema kukata sambusa, nitakwenda kuwafundisha effectively jinsi ya kukata mkato wa sambusa. Okay, ni mkato ambao wengi mtakwenda kuufurahia na wengi mtakwenda kuupenda. Yaani cha muhimu weka bando, weka bando, cha muhimu eka notification on. Yaani hakikisha unagusa sehemu iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utakuwa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Huu ni muonekano wetu wa mwisho. Naona upande wa nyuma nywele yetu inavyoonekana, unaweza ukaibana ukaweka style aina yoyote. Karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi ili upate kutumia fursa hii ya urembo. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi.